Wakenya kujeni hapa. Uwi, munakumbuka Joy Kanini Gathu mwenye aliweza kupatikana kimwili kikiwa hakina shingo na hakina kichwa, na suspect alikuwa anasema, ilisemekana ni John Muriithi. John Muriithi alisema yeye aliingia kwa nyumba akapata yani Wakenya sijui tunaelekea wapi. Ni juzi tu tumezika Mkamba wetu akiwa hana kichwa na vidole sita. Hii ni kesi ingine ya Joy Kanini. Angalia pia kichwa haiko. Imepatikana wapi? Ati imepatikana Kandara, sorry. So this video is courtesy of NTV Kenya. According to NTV Kenya, wanasema homicide detectives excavate a pit latrine in Kandara, Nyeri County to recover the head of Joy Kanini after the prime suspect John Muriithi led police to the site. Imagine utakuwa unaua mtu na hiyo damu inakuhunt inakuhunt mpaka unasema ni wewe. Chezeni tu na damu za watu, wajinga nyinyi. Chezeni tu na damu za watu. Mtajua mjui. So guys, huyu ndio anaitwa Joy Kanini mwenye aliweza kutambarizwa, na huyu ndio bwanake ambaye ni John Muriithi. As for now ni prime suspect, na yeye ndio ameenda kuonyesha watu mali. Imagine after 3 good months mwili ukiwa mochari, hauna kichwa, hauna miguu, hauna mikono. Sasa mniambie hizo parts zingine ziko wapi? Mbona mtu afanye hivyo surely? Hata kama mtu amekukosea aje, mbona ufanye hivyo? Hey, Wakenya tunaelekea wapi jamani? Ebu guys, allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya wanareactia aje hii. Madam, mkae mkijua a man ni a wild animal, ametulia na anaongea. He can do the unbelievable. Mkae rada. Men, killing is not an option. In fact, it is worsening situation. Choose peace and live quietly no matter what if relationship can't work. Every life deserves to live. Killing is the least option to comprehend. Control emotion and heal silently. Her spirit hasn't closed over the other side until mission is complete. Naweza taka kujua ni nini Joy alifanya to deserve such a painful death. Kandara, Nyeri County. Huyo Muriithi aingie mwenyewe. Polisi pia wanaona maajabu huku nje. Ladies should develop a sense of detecting the potential killer. Justice for Joy Kanini. Wachaneni na Wakamba wetu, tutawaoa. Wa unyama ilitoka wanyama ikaingia wanadamu. Hapo kwa Kandara ni Nyeri County hapana. Better ungesema iko Kiambu County at least. Kandara iko Murang'a County. Ni NTV ndio wameandika hivyo. Hapo ndio case closed jela. Why excavate it? Rusheni yeye ndani awapatilie mwenyewe. Uongo. Huku nje wanaroza visushwe. Watu wengine ni wanyama. And men wonder why we don't want relationship anymore. And our courts will still ask for question. Well, the first time my village is mentioned and recognized and not in the best way. The devil is on move, we should go before God. And the court could find him not guilty. It's very hurting. My prayer before you get into any relationship or marriage, seek God's guidance first. No single lady or girl should. Sometimes I sympathize with the police work. Horrible situation. Oh, why did he decided to kill her now? Guy, what was the guy thinking when doing all that? Unyama.
I knew it's just 2 days afinywe aseme ukweli. Hongera polisi, you idiot, rot in jail. Ndio mambo yao. In Kenya everywhere death wa you can't go a day without reading death in Kenya caused by relationships. Young ladies, if you know he is not the one who walk away, stop using, wasting and taking men for a ride. Huyo pia auawe. Shetani mjamzito. Wazazi, let's pray for our daughters we. Dunia yaishe na ati atapewa bill. Hawa homicide detectives hujionea mambo woi. Alifinywa akafinyika akaongea kama kompyuta. Hata after kuwaonyesha penye aliweka kichwa bado yeye ni suspect. Huyu kijana saa hii najua hawezi zaa, amefinywa kufinywa. Tumepata mwili, tunataka kichwa, kuwakumbusha tu ni mbaya watu wangu. Hii si kazi ya mtu mmoja, everyone involved asihurumiwe, ni mbaya. Kai, kwani watu wamekuwa mashetani? Sad, what is going on among the young men nowadays? Why is killing so easy an option? Haki Wakamba tulikosea wapi? Sina la kusema, ni kweli the heart of a man is desperate wicked. Woi, kwani the lady alimkosea nini? Siku za mwisho zilishafika. Woi ma. Jamani, what wrong did she do to deserve that? Na kama washamzika akiwa bila kichwa, what will happen? Haki ni uchungu. But can we have someone who can explain to what extent does someone get to make decision of killing somebody? Na anazikwa leo au vipi? Sisemi kitu. Woi, the person that were to protect. I pity the family of that guy. Woye, I know the pain they are also undergoing. Girl child watamalizwa walai. Kazi ya polisi ni ngumu. My heart is bleeding. God have mercy on us. That's an awesome search. Well done our officers. Ubinadamu haupo nasi tena. Nafikiria aliipika supu, si apikiwe akunywe hiyo supu basi. Imepatikana, I mean hiyo head. Hizi kasia zimetulia watoto sana. We, kifo ingine ni painful. Siku hizi unacheka na mpenzi, kumbe ana plan vile atakuua. We ni mbaya. Mambo ya kina Njeri ni ngumu. If you know you will die also, stop killing your fellow human being. Alifanya nini kudeserve this surely? Yaani alitoka Kamakwa akaenda Kandara. Ndio mtu akubali kuonyeshana penye alificha huo anafanywa aje na how DCI. Can't make my conclusion unless I get the other side of the story. Pengine hata marehemu ndio alikuwa anauana na akakuwa defeated. So hata naweza jipata na natetea guni, wacha koti ifanye kazi yake. Woi, mtoto wa wenyewe akamalizwa hivyo. Woi, na venye hii ng'ombe ilikuwa imekataa kusema kwenye kichwa iko. Watu kama hawa si wapeangwe raia ina deal na wao. Sasa na alizikwa jana tena watafufua mwili ndio wazike. By the way, mwenye alizikwa jana sio yeye. Huyo ni mwingine I guess. Huyo hajazikwa bado. Si yeye. Kamba Queens, tuchezeni home ground aki please. Hata kama ndio mapenzi da, kuuana sio painkiller I see. Wanaume wameamua round.
Ukisikia DCI wakisema mtu ni suspect, don't dispute. They see what we cannot see. Umesikia? May God cover and hide our kids from some evil men. May God grant Faith's family strength. Sijui shida gani na one term community nowadays. Depression. May the Lord save the mentally disturbed people of God. I'm crying. Where does they press these people to say the truth? Since I know her, the rate at which our girls are being killed is alarming. Pain, very painful indeed. Wangemtupa huko ndani awapatilie na huko chini. Woye, huyo ni mtu kweli, hata hana utu. Waingie na yeye kwa hiyo shimo. Na venye tu serikali haifanyi vile tunafikiria. Ni venye tu serikali haifanyi vile tunafikiria. Huyo pia angetolewa tu kichwa chake. Ile kupigwa alipigwa ndio aseme ukweli, wacha tu. No wonder hawa polisi wanakaanga ndee, hii kazi yao ni ngumu sana. Huyu afungwe tu. Ile siku utabuy simu ya second hand ndio utajua maana ya tumepata mwili tupeleke tu penye kichwa iko. Oh, so guys, huyu anajaribu kuwaambia msiwahi nunua simu za second hand. Kwani murder has become so easy how? Seriously? Sasa unaua mtu, unaharibu maisha yako ama ulidhani hautapatikana. Shame on you. Mtu akiachwa awachike. Where did humanity go? Ilipatikana ama? People have really become so heartless, irrespective of the height, magnitude of domestic disagreement, love triangles, singleness, desperation, separation, dissent, and other love-related vicious act. It shouldn't go to this far. This is heartbreaking. I feel sorry for her family. Wanaume wameamua raundi hii. We ni mbaya. Mimi naye huwezi nifanyia sistangu au relative kitu kama hii, alafu eti nikufunge walai zi. Mimi na deal na wewe hivyo hivyo. Heri niende ndani nikijua mission accomplished than kufunga, than ni kufunge tushinde tunapotezeana time na pesa za lawyers na unajua tu ni wewe umefanyia kitendo ya unyama hivi. Mimi walai nakutesa ukufe na one month. Kila siku lazima usikie mautamu tupu hadi siku utakufa. Hey, si ile law ukiua unauliwa pia iwekwe tu. Juu sasa what the hell is going on? NTV Kenya, Kandara iko Murang'a County. From the beginning of the time, women are supposed to be submissive and respectful to men for her harmonious coexistence and live happy life. Feminists, you have the floor now. Shetani ameshuka sana this round. Mungu tusaidie madada zetu. That's what exactly the government has nurtured in the county, in the country. Empowering goonism creates courage for all evil. Asungoi proverb is important. People can be so inhuman. Vijana, wachana na mihadarati. Hii ni bangi ndio wanaua wamama, watoto na wasichana. Kenya tuache kuuana surely. Kama mambo imekataa, wacha msichana au kijana wa wenyewe arudi kwao akiwa live vile mlipatana. The greatest mistake you can make in this world is to imagine that other humans operate and think as you do. Madem, mkae mkijua if any man invest in you, please try to be faithful or else more news will be appearing daily on TV. Pesa zenye unaweza kula kwa amani ni za baba yako tu. Wa huyu naye alikuwa shetani wa ukweli. Guy, mtoto wa wenyewe aliulizwa nini? But justice will come after 10 years. What happened to humanity? May Almighty God comfort the family during these tormenting times. Many women in Kenya are single because of more men being prisoned.
So guys, what do you think? Kindly let me know at the comments.